Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wanaendelea pia na programu za mazoezi kama kawaida leo pale katika uwanja huo ambao wanautumia kwa ajili ya mazoezi pale jijini Rabat kama kawaida. Pia bwana, programu za mazoezi ambazo mwalimu anazitoa Didier Gomes da Rosa leo pia baada ya mchezo wa jana kutoka sare magoli 2-2, pia hatimaye wameingia tena katika viunga mbalimbali, katika barabara mbalimbali, pia wakipiga jeramba pia kutokana na kasi. Kwa mujibu wa Didier Gomes da Rosa alisema hivi, kitu pekee ambacho walikuwa wakipelekwa sana kasi na wachezaji wa FAR Rabat ni kuhusiana na kasi ambayo alikuwa nayo pia. Sasa hiyo baada ya kuona jana tathmini yake fupi kabisa, Didier Gomes da Rosa akaamua kabisa kuwapeleka ama kuanza mazoezi ya kukimbia ya kwa ajili ya kufanya mazoezi kujiweka vizuri pia kasi katika wakati wanakaba na kurudi pia, basi iwe haraka kwa wachezaji wake kuhimili kasi ambayo pengine itatolewa pia na wapinzani wao. Sasa hicho kimeendelea leo katika uwanja, katika maeneo mbalimbali pia tukuona kabisa wachezaji kadhaa wakiwa ulingoni. Sawa bwana, wachezaji wakiwa katika maeneo mbalimbali wakifanya mazoezi, wachezaji wote wapya. Kuna kundi la kwanza, kundi la pili, lakini kuna mwalimu ambaye anaongoza vizuri katika uwanja, wakizunguka uwanja mara kadhaa pia. Sawa bwana. Lakini umeandika hivi, mazoezi ya kukata upepo baada ya mchezo wa jana wa kirafiki. Hii ni taarifa ambayo imetoka kwenye klabu ya soka ya Simba kuambia mashabiki wake baada ya jana kupata matokeo, lakini kuna kitu ambacho umejifunza hivi. Kila hatua moja mwalimu kuna jambo ambalo analiongeza kuweka fit wachezaji wake ili kukabiliana pia na changamoto mbalimbali ambazo zitatokeza katika michezo mingine ambayo atacheza muhimu, kwa maana ya kwamba michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ya ligi pamoja na ile ambayo klabu ya soka ya Simba itashiriki kwa msimu unaokuja wa 21-22. Tunakupa vitu kama hivi uweze kuvifahamu. Na kwenye picha pia tunamuona kwamba Onyango akikaza sana. Huyu ni mchezaji ambaye anaunda ukuta mgumu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo hata msimu uliopita umeruhusu magoli machache zaidi, ukimsababisha pia hata golikipa wao namba 1 Aishi Manula kupata clean sheet au hajaruhusu magoli mengi zaidi ama hajaruhusu goli, kwa maana kwamba clean sheet katika michezo kadhaa. Sasa Onyango pia hajaitwa kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, sio sehemu ya kikosi ambacho kitacheza mchezo kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar mwakani mwaka 2022. Sasa mazoezi yameendelea makali sana pia. Simba wanataka kujiimarisha zaidi na wanataka kutuonesha kwamba kweli katika misimu minne mfululizo kuchukua ubingwa kuna kitu walikitengeneza, kuna kitu walikijenga baina ya wachezaji ambao walikuwepo na wale ambao wanaingizwa ama wamekuja kwa ajili ya kuboresha na wengine pia kutoka. Sasa mwalimu kutokana na benchi zima la ufundi kuna kitu ambacho wanakifanya ili kuweza kufanya basi mambo yanakuwa mazuri sana, akiwa na kocha msaidizi Selemani Matola, klabu ya soka Simba ikifanya lakini pia mwalimu wao Didier Gomes da Rosa ameonekana naye pia akijaribu kufanya jeramba, akionyesha kwa vitendo, anasema kwamba ili basi tuone kile ambacho anakifanya, we pia tuoneshe njia ama tuoneshe mwongozo tufanye vipi. Mwalimu Didier Gomes da Rosa naye pia amekuwa miongoni mwa wachezaji ama benchi la ufundi wakipiga jeramba zito kabisa kwa ajili ya kujenga utimamu ama pia kukata upepo mapema inapobidi. Pia tumekupa hiyo kutoka HTM TV. Endelea pia kufuatilia mara kadhaa basi upate habari nyingi muhimu na kem kem kadiri ambavyo tunaziweka hapa.